Hizi ni habari za kimataifa. Rais Donald Trump wa Marekani amekanusha habari za gazeti la New York Times kutolipa kodi ya mapato kwa kipindi cha miaka 10. Mwanahabari wetu Grace Meleo na simulizi zaidi.
Wakati uchaguzi wa urais nchini Marekani ukikaribia, gazeti la New York Times limefichua habari ya Rais Donald Trump kuwa alilipa kiasi cha dola 750 tu za kodi ya mapato katika mwaka 2016. Katika miaka 10 kati ya miaka 15 iliyotangulia 2016, Rais Trump hakulipa kodi yote kwa kiasi kikubwa, huku kukipotea fedha nyingi kuliko alizozipata. Hali hiyo inakuja katika wakati mgumu kwa Trump ambaye kampeni yake ya chama cha Republican inayumbayumba kuweza kujitoa ukosoaji wa jinsi rais anavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Taarifa hiyo inampa Joe Biden njia nyepesi ya kumshambulia wakati wakiingia katika mdahalo wa kampeni hapo kesho siku ya Jumanne, huku ikidaiwa kuwa kila mwaka Rais Trump anakumbwa na hasara zaidi kuliko faida. Kwa upande wake, Rais Trump amesema hii ni habari ya uongo, ni uongo mtupu na imetengenezwa.
Totally fake news. No, actually I paid tax, but and you'll see that.
Mkosoaji mkubwa wa Rais Vladimir Putin wa Urusi, Alexei Navalny, amesema kansela wa Ujerumani Angela Merkel amemtembelea hospitali wakati akitibiwa mjini Berlin baada ya kulishwa sumu. Taarifa ya tukio hilo huenda ikaikasirisha serikali mjini Moscow ambayo inaupinga uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa Ujerumani, Ufaransa na Sweden ulioonyesha kwamba Navalny alipewa sumu ya kuharibu mishipa ya fahamu mwezi uliopita. Urusi mara kadhaa imekosoa serikali ya Ujerumani na kusema ni kushindwa kutoa taarifa kuhusu kisa hicho. Mapigano kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan katika mkoa uliojitenga wa Nagorno-Karabakh yamerindima ambapo mamlaka zimetangaza kupoteza wapiganaji 15 wengine kwa kila upande. Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan imebaini kwamba vikosi vya Armenia vimekuwa vikitekeleza mashambulizi ya mji wa Tata na Yerevani. Jumapili, nchi ya Armenia ilitangaza matumizi ya sheria za kijeshi nchini humo baada ya kutokea kwa makabiliano makali kati ya jeshi lake na waasi katika jimbo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh kati ya nchi hizo na Azerbaijan. Hali ya wasiwasi ilianza kushuhudiwa kati ya Armenia na Azerbaijan Jumapili asubuhi baada ya Armenia kudai kuwa wanajeshi wa Azerbaijan waliuawa na raia ambao idadi yao haikutajwa. Tangu mwaka 1991 nchi hizo mbili zimekuwa zikipambania jimbo la Nagorno-Karabakh lililojitangazia uhuru wake kutoka kwa Umoja wa Kisoviet. Na watu wapatao 100,000 wameandamana kwenye mji mkuu wa Belarus, Minski, kumshinikiza Rais Alexander Lukashenko aondoke madarakani, ikiwa ni siku ya 50 mfululizo kwa waandamanaji kuingia mitaani. Polisi wa kulinda usalama nao wameendelea na kamata kamata waandamanaji wanaonekana kutochoka kwa kile wanachokihitaji. Maandamano ya jana Jumapili yamefanyika pia kwenye miji mingine 9 yakionyesha jinsi hasira dhidi ya Lukashenko zinavyozidi kusambaa. Kiasi watu 200 wamekamatwa, wajumbe wengi wa baraza la kukabidhiana madaraka, chombo cha upinzani kinachoratibu maandamano hayo, wamekamatwa au kukimbilia nje ya nchi. Wingi wa maandamano yalianza rasmi tarehe 9 Agosti mwaka huu baada ya uchaguzi ambapo tume ya uchaguzi ilimpa Rais Lukashenko ushindi wa asilimia 80, hatua iliyozusha ghadhabu. Wapinzani na baadhi ya waangalizi wa uchaguzi wanadai kuwa matokeo hayo yalichakachuliwa na hivyo kumtaka mtawala huyo aliyepachikwa jina la dikteta wa mwisho wa Ulaya ajiuzulu. Rais Lukashenko amekataa na wiki iliyopita aliapishwa rasmi kuendelea na muhula wake, huku Umoja wa Ulaya ukikataa kuutambua urais wake.
Punde ni habari za michezo na burudani.